Na tuombe na wewe. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wokovu unatokana na wewe. Niokoe Bwana, nishike mkono, naomba unijaze na Roho yako Mtakatifu, uniondolee nguvu ya kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako za kipekee, nguvu zako za kipekee zikaweze kunishukia. Na hivi sasa aliye mgonjwa, uko na uvimbe wa tumbo, uondoke mara moja katika jina la Yesu. Bwana yeyusha, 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 yeyusha uvimbe katika jina la Yesu Kristo. Macho yako yanavuta kwa nyuma katika jina la Yesu Kristo. Presha na kukemea magonjwa ya sukari tunayavunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kutoka damu tunafunga huo ufalme wa kutoka na damu katika jina la Yesu. Pepo rambaro tunazikemea katika jina la Yesu. Miungu yote ya damu hii tunafunga hiyo damu, sawa na ule mwanamke kwa Luka, Jehova Jireh, Jehova Nisi, hiyo roho ya kutoka na damu tunaifunga katika jina la Yesu. Kuvimba miguu katika jina la Yesu. Sauti mali inafika Bwana, watu wako wafunguliwe. Baba wa mbinguni, kuna yule anauliza swali sasa hivi, anasema mimi nimekuwa nikifunga na kuomba na mpaka sasa wokovu haujaingia, lakini Bwana umesema tusichoke. Shuka Jehova Jireh, shuka mwana wa Mungu, shuka, shuka mahali hapo na ukaondoe vifuniko vya kuzuia maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba wa mbinguni, vifuniko vya kuzuia maombi, tunavunja laana, laana ya kuzuia maombi, laana ya kupinga maombi katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, mwingine anauliza nitaenda kuomba wapi? Jehova Jireh, Jehova Nisi, na kukumbusha Bwana, nilianzia chini ya kichaka. Baba wa mbinguni, hapo ndio madhabahu yalikuwa, manake nafasi ya kuomba haikuwa. Jehova Jireh, msikilizaji huu mutie moyo, muonyeshe, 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 muonyeshe mahali ataombea katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, huyu anavutwa na mishipa katika jina la Yesu Kristo. Haya, mishipa iwache katika jina la Yesu. Wewe uko na uvimbe wa shingo, uko na uvimbe wa sikio katika jina la Yesu. Yesu yeyusha, yeyusha, yeyusha. Wewe unalia na mtoto, Bwana akubariki, akubariki na watoto triple S kwa jina la Yesu. Pokea, pokea mwaka ujao wakati kama huu, nawe ulee, nawe unyonyeshe katika jina la Yesu. Hakuna mtu aliyeumbwa tasa. Hivi ni kwamba pokea kwa jina la Yesu Kristo. Wewe siku zako zimefika, umeandikiwa operation, tunafuta operation na utazaa kama wanawake wa Kiebrania hawangeweza kuumia, walizaa salama katika jina la Yesu. Wewe uko na uoga, tunaukemea uoga wa kuzaa katika jina la Yesu. Pata nguvu, pata ujasiri. Tunakemea giza, tunakemea vifungo katika jina la Yesu. Magonjwa ya figo tunavunja vunja katika jina la Yesu. Laana za uchawi na uganga katika jina la Yesu. Wewe nyumba yako inasumbuliwa ni mapanya, ni macockroach, tunaachilia moto wa Bwana katika jina la Yesu. Choma mapanya, choma macockroach, choma, choma siafu, choma, choma, choma katika jina la Yesu. Roho ya nyuki iliyotumwa kwa hiyo nyumba chomeka. Nakwambia hivi, nyuki zilitumwa kwa nyumba yangu zikajaa kwa dari, lakini kwa siku moja tukaziamrisha, tukazitoa na kuzichoma, na hamtaumwa. Endeni muzifunike na bucket na alafu muzitoe katika jina la Yesu, hamtaumwa. Huo uchawi uvunjike, uchawi wa nyuki uvunjike, uchawi wa kutobolea macho katika jina la Yesu. Macho hayo yawe salama. Wewe uko na uvimbe kwa kichwa, tunayeyusha katika jina la Yesu. Shamba liko na manyoka yachomeke, mipaka itengenezwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ugomvi wa kifamilia umalizike na amani ipatikane. Wewe umepata nafasi ya kupata neno hili, pokea amani, pokea amani, pokea amani, pokea amani. Hiyo jamii iliyosambaratika, iliyotawanyika, tunatuma moto wa kuwakusanya. Bwana, uko na uwezo wa kukusanya. Ulikusanya Gideon, ulikusanya Gideon, na hata leo unakusanya, unakusanya maskini na kuwaleta Bwana kwa utajiri katika jina la Yesu. We unalia na ng'ombe yako, una ng'ombe na watu wanakata nyasi kwa shamba lako, na kufungua, na kufungua, na kufungua, ukaweze kuona na ukaweke ng'ombe katika mji wako katika jina la Yesu. Na kufungua mapaka yanalia na maumbwa, huo ni uchawi. Roho za usherati nazifukuza kwa huo mji katika jina la Yesu. Nakemea usherati, nakemea mapolisi ambao uzunguka kwa mji huo. Jehova Jireh, naleta amani, hao vijana hawatafungwa katika jina la Yesu Kristo. Ngome za wizi tunazivunja, ngome za laana tunazivunja, amani ipatikane katika jina la Yesu. Hasira katika jina la Yesu, vituko katika jina la Yesu. Oh, uko na uvimbe mkono wa left hapa ndani, sasa gusa Bwana, yeyusha hiyo ni miungu ya Misri ikuache in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Kiuno chako kiko na matatizo, gusa, gusa, inuka, inuka, inuka utembee, inuka utembee, inuka utembee, inuka utembee, inuka utembee, tembea, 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 umepona. Andaramababa, sehemu za siri zinakuhangaisha, unajikuna, unateseka, unajikuna mpaka damu. Hiyo ni laana. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 24. Laana ya kichawi ikuache, laana ya kutenga na mume wako in the name of Jesus. Hiyo nguvu ivunjike, hizo siri zivunjike. Haleluya. Bwana tawala malirika mazai remoshodorobokai malakundarabazia. Bwana tawala, Bwana onekana. Wewe uko na kesi, kesi tunaifutilia mbali. Wewe watu wako wamefungwa, watoto wako wawili wako jela hivi, Bwana nyosha mkono wako ukawatoe katika jina la Yesu. Watoe watoto hao wako wako sel katika jina la Yesu. Nazungumzia juu ya watu 7 ambao wako sel, wafunguliwe, wafunguliwe na walete ushuhuda kwa sababu walisikia neno hili. Oh, my Lord is moving, my Lord is working, my Lord is answering. Asante Bwana. Asante Bwana kwa majibu. Asante Bwana kwa wokovu. Asante Bwana kwa ushindi. Yesu, maombi haya na neno hili tunalifunika na damu, maisha yetu na damu. Sote tuseme maombi haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Haleluya, haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, falme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Sitie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Maisha yetu tunayatumbukiza ndani ya kisima cha damu. Makanisa tunayatumbukiza ndani ya kisima cha damu. Wale 72 na wote tunaosaidiana nao watenda kazi tunawatumbukiza ndani ya kisima cha damu. Mifugo yetu, ndege na zote ulizotubariki nazo, biashara tunazitumbukiza ndani ya kisima cha damu. Bwana, ukitawala na ukitenda mema, Jehova Nisi, Jehova Shama, unadhihirisha katika ukuu. Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante Bwana kwa wale wanaosafiri huku na huku, walindwe na kutetewa katika jina la Yesu Kristo. Wale wako hospitalini wapokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Jehova Jireh, Jehova Nisi, mtu ambaye Nataka kusimama na kipindi hiki. Jehova Jireh, Jehova Nisi, utawawezea katika jina la Yesu, ili ujumbe huu ukaweze kufika kwa wengine katika jina la Yesu. Andika nambari hii 10 11 8350. Wewe tuma ushuhuda wako, tuma msaada wako kwa ajili ya kazi hii kuendelea, na Bwana atakubariki. Bwana atakubariki. Wengi wametamani kuungana na maombi. Tutatangaza tarehe za maombi na mahali tutaenda kuomba, tutakukaribisha ili tukawe pamoja na ukajue siri. Siri ni wokovu, siri ni kumwishia Mungu. God bless you. In Jesus' name we pray and we believe.